Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Nilishawahi kuwa na mpenzi, lakini niliachana naye kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye anapenda mambo ya kishirikina. Alikuwa anapambana sana kunipeleka peleka kwa waganga na vitu kama hivyo. Yaani alikuwa anatamani kuwa yeye juu, mimi niwe chini.
Piga makofi kwa Mr. Right na
How long umekuwa single kwa muda gani?
Mwezi.
Mwezi.
Yeah.
What's the longest time umewahi kuwa single kwenye maisha yako?
Haya.
Sikumbuki vizuri ila niko hapo hapo tu, kuna mwezi mmoja, mwezi na nusu, miezi miwili, ya humo.
Yani hajawahi kufika miezi miwili yani.
Sijawahi kuzidi miezi miwili.
Hauwezi kukaa miezi miwili bila mahusiano.
Yaani hauwezi kukaa for a long time bila mahusiano, eh?
Yaani inatokea tu kwa sababu inatokea tu, inampata mtu. Yeah.
Na ukiwa kwenye mahusiano, uhusiano wako upi umekaa muda mrefu? Yaani
Thank you. Very good question.
Mwaka mmoja,
eh?
mwaka ya.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo hizo zingine ni chini ya mwaka mmoja.
Yeah, kwa sababu mimi waga sipendagi kona kona, sipendi. Yeah.
I'm sorry. Majibu yako yananipa maswali ya kwenda a bit deep kwenye maisha yako ya kimahusiano. Rasmi kuingia kwenye industry ya kudate na kuwa na girlfriend, umeanza rasmi ukiwa na umri gani au lini au it's been how long?
Consider sasa hivi na miaka 26.
Yeah. You're 26, si ndio? It's been how long umekuwepo kwenye game ya kuwa na girlfriend?
Sikumbuki, lakini ilikuwa ni
Okay. All right. Nakuelewa. So let's say approximately ni muda mrefu ama muda mfupi?
muda mrefu. Yeah.
Muda mrefu.
Yeah.
Na haujawahi kulast zaidi ya mwaka mmoja kwenye mahusiano. Na hauwezi kukaa mwezi au zaidi ya mwezi bila mahusiano. So una date na wasichana wangapi kwenye maisha yako?
Okay, sawa. Alia, unapoelekea kama unamharibia mshikaji sasa itakuwaje? Yaani mwisho siku maswali ambayo unauliza Alia ni ya msingi sana na warembo pia wanatakiwa wafahamu kwa ajili ya their safety and all that. Si ndio eh? Fresh. Hiyo ilikuwa ni profile yake ya pili.
Na neno tu la kuambia wasichana warembo kabla hawajafanya decision zao za kuzima taa.
Yeah. Yeah.
Kwanza kabisa ukimtaka mwanaume ambaye yuko perfect, ujichukue tu mwenyewe, ujitoe photocopy, ujiseme kwa mfano, mimi Nelly nimekubali kujioa, lakini kwa wanaume na jinsi walivyo haimaanishi kwamba wamewekewa kwamba wabadilishe. Kwa sisi vijana tunavyokuwa kwenye kutafuta mahusiano, ni lazima unakuwa kwenye mahusiano, ukiona haya hayafai unajaribu mahusiano mengine, unatafuta mahusiano haya, ukiona haya hayafai unamwomba Mungu, unakaa una relax hivyo. Labda mwenzetu hajapata ule uvumilivu na ustahimilivu, lakini inawezekana ikawa leo wewe wa kwenda kumpa uvumilivu wa kuvumilia na mkakaa na mkajenga familia. Kwa hiyo
Unaongea na Sharon au unaongea na wote? Unaongea na Sharon au unaongea na wote?
Na mimi najaribu kuongea kwa wote kwa sababu nina imani taa itawaka moja au mbili hapa au tatu nne. Warembo wangu, hizi podium hizi ukijiendekeza kukaa hapa utakuwa kisiki. Kwa hiyo yani kama unaweza ukiona yani unaambiwa hivi, kuna kauli moja, samahani kwa kuitumia hii kauli. I'm sorry, wanasema wanaume wote ni mbwa, ila unaamua kumtafuta tu mbwa wako wewe, ukampa jina akawa ni Chihuahua, Bulldog, lakini ni wako hivyo. Kwa hiyo wewe usimjaji mtu eti kwamba huyu sasa kwa sababu kaka mahusiano mwezi mmoja atakuwa afai. Akasema ukweli kaka wa watu
Wanaume wote?
ni mbwa. Baba zetu tu ndo somo. Hawa tuliko nao mjini hapa.
Umelijua swali ndo maana. Anyways, wakati Chihuahua.
Mr. Right Season 5. Season 5.
Right. Hello,